Hizi ni hisia za mtaa. Hisia za mtaa. Powered by Amazing Sound Studio.
Nilikwambia tunaingia sokoni hapa, ndo geti kubwa, geti la juu kabisa. Wananiita L5, tupo na 27 TV, tunaenda kuangalia hisia za mtaa. Twenzetu mtaani, tuendelee kuyaona mengi ambayo yanakuwa yanaendelea. Wananiita L5, tupo na 27 TV. Tunakutana hapa na mama anapaka kucha vizuri kabisa. Mama, mambo, heshima yako mama, guli kabisa, kaka safi.
Gudi gudi.
Tuko na 27 TV, tunaendelea kuwauliza watu maswali mbalimbali, ama vipi?
Yeah.
Eti mama, kuna tofauti gani kati ya sitting room na sebule?
Sitting room na sebule hamna tofauti.
Hamna kweli?
Yes.
Sitting room ni maana ni sehemu
Hizi ni hisia za mtaa.
Hapo sebule
sebule
Hisia za mtaa.
Ni Kiswahili. Sitting room Kiingereza, sebule ni Kiswahili.
Kiswahili, yani
kweli?
ilikuwa tofauti yake
Yes.
Ehe, haya, mwanamke mzuri tunamuita beautiful, si ndio?
dining
Yes.
Lakini handsome boy kwa Kiswahili tunamuiteje?
Handsome boy ni gentleman.
Ni gentleman kwa Kiswahili.
Yes. Kwa Kiingereza.
Oh my God. Bana, tumesema msichana mrembo kwa Kiingereza anaitwa beautiful, lakini handsome boy kwa Kiswahili anaitwa gentleman. Blaza akasema hivyo. Hapo vipi?
Yes, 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 yes.
Kwa Kiswahili handsome boy tunamuita gentleman.
Yes, kwa Kiingereza kijana ambaye mnataka kumfanisha na beautiful, kinyume cha beautiful ni gentleman.
Alafu mtanashati ni nani?
Gentleman.
Oh my God, amesema kwa Kiswahili kijana ambaye ni mtanashati sisi tunamuita gentleman, wakati kwa Kiingereza anaitwa handsome boy. Ama vipi? Mimi sijui ametisha au amezingua, utaniambia mwenyewe ukiwa nyuma ya kamera mzee wangu. Mimi naendelea kuwahisi watu wa mtaani wakiwa wanatuonyesha hisia zao bana. Mimi naitwa L5, tupo na 27 TV, tuendelee kuwahoji watu wetu wa nguvu ambao tunasema ndo mtaa wenyewe na ndo mtaa ambao una hisia. Ehe, nimeonana na kina mamangu wazuri kabisa pia hapa. Mama, heshima yako.
Jambo.
Mama, umekimbia kabisa. Basi unakuita mama nani? Nitambulishe tu.
Mimi naitwa Mama Christina.
Mama Christina. Mamangu anakuita mama nani?
Mi naitwa Mama Dorisi Ilomba kutoka Ilomba, eh.
Mama Donisi Ilomba. Ah, mama unafanya shughuli gani?
Ndio. Mi ni mama tu wa nyumbani na
Mama wa nyumbani. Kwa nini mama wa nyumbani?
najishughulisha na biashara ndogo ndogo, napanga nyanya mezani hapo, kila kitu, nauza mahindi.
Ndio nilichokuwa nakitaka ukijua. Ah, ehe. Sasa wewe mamangu, eti msichana akiwa mzuri tunasema ni beautiful kwa Kiingereza, lakini mvulana kwa Kiingereza tunamuita handsome boy. Je, mvulana kwa Kiingereza ambaye ni handsome kwa Kiswahili tunamuiteje?
Mi babangu kwa kweli hivyo vitu mi sijui kwa sababu mi nimeishia la saba.
Hujui? Ah, basi kuna tofauti gani kati ya jinsi na jinsia?
Kiingereza mi sijui. Eh?
Tofauti kati ya jinsi na jinsia.
Jinsi?
Na jinsia.
Hapo sielewi. Jinsia si ni mtu ambaye kiujumla jinsia wa kike au wa kiume?
Ehe. Afu jinsi
Sielewi. Mi ni mtu mzima sielewi baba.
kweli mamangu, hata jinsi hujui?
Jinsi sijui. Jinsi ni suruali sasa.
Aha, wananiambia jinsi ni suruali fulani hivi ya jinsi ama vipi? Mimi ni L5, tupo hapa na 27 TV, ameniambia tofauti kati ya jinsi na jinsia, basi jinsi ni suruali alafu jinsia ni ule tunasema tofauti ya maumbile kati ya mwanaume ama msichana. Mimi nipo hapa Itua sokoni, wananiita L5, nipo na 27 TV, tuendelee kuhoji watu wangu wa nguvu, tuzetu mtaani, tuzetu sokoni Itua, tuendelee kuangalia tofauti mbalimbali. Ehe, ndio maana tunaita hisia za mtaa, tuendelee kuangalia hisia zetu mtaani wetu.
Powered by Amazing Sound Studio.
Mtaa unasema nini? Hisia zake ni nini? Tuzetu mtaani.
Hizi